Kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tunza mazingira ya ukanda wa Pwani, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Kauli mbiu hii ni mahususi kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania na dunia kwa ujumla kulinda mazingira na kuepuka vitendo vya ukataji holela wa miti ili kusaidia kurudisha uoto na hali ya hewa nzuri ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuendeleza uwepo wa barafu katika mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro unakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu zinazoleta uharibifu wa mazingira. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukataji wa miti usiozingatia kanuni za uhifadhi, uingizaji wa mifugo katika maeneo ya hifadhi, shughuli za kilimo karibu na vyanzo vya maji, uwashaji holela wa moto hifadhini, na wakati mwingine kwa bahati mbaya hata ujangili pia hufanyika katika maeneo yetu haya ya hifadhi. Miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame uliokithiri, kukauka kwa baadhi ya mito na kupungua kwa mtiririko ya maji, migogoro ya matumizi ya maji, ongezeko la joto, mvua zisizotabirika ikiwemo kama hizi ambazo tumekuwa tukizishuhudia katika baadhi ya maeneo ya El Nino ambazo zimepelekea mafuriko maeneo mengi na kusababisha vifo na uharibifu wa miundombinu. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi kufuata sheria kwa kujiepusha na uendeshaji wa shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo yaliyohifadhiwa ili kuunga mkono jitihada za serikali za uhifadhi wa mlima huu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Leo tutakuwa na grupu la tatu ambalo linapandia njia ya Marangu na wanaenda kwa siku 6. Maana yake ni kwamba tarehe 9 wote tutakutana pale Uhuru Peak na kuweka bendera yetu ya uhuru, ambayo bendera yetu ya taifa ambayo itakuwa imebebwa na wenzetu wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakiwa wameongozana na wale wote ambao wanameremeta na wametufanya tuweze kukaa hapa kwa ajili ya hafla hii.
Kwa niaba ya wenzangu mabalozi ambao tumeshiriki au tunashiriki katika msafara huu, kwa niaba yao naomba kwanza nitoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa kuridhia na kuwezesha uwepo wetu hapa leo. Tukiwa kama mabalozi, moja ya jukumu letu kubwa ni kulinda na kutetea maslahi ya nchi yetu, na katika hili ni kutangaza vivutio na fursa za uwekezaji na za utalii ambazo nchi yetu inazo. Kuweza kuwepo hapa inatupatia fursa adhimu na adimu ya kuweza kuuelewa vizuri mlima Kilimanjaro, ili tunapounadi kule nje tuwe tunanadi kitu ambacho tunakijua. Kwa hiyo sisi tunathamini sana fursa hii. Tunawashukuru wale wote ambao wameandaa, na niwaombe wasiache pia kutushirikisha katika shughuli nyingine, ikiwemo labda kutembelea mbuga zetu. Wengi wetu inawezekana tumetembelea moja au mbili, lakini bado tuna rasilimali nyingi ambazo tunazinadi bila kuzijua vizuri. Kwa hiyo hii inatupa fursa muhimu sana kwetu.
Boresha sana huduma huko mlimani, hasa hii ruti ya Marangu, malazi, barabara, vyoo, uokoaji. Mtakutana na helpads huko za kutua helikopta. Bahati nzuri na madaktari katika msafara huu mnao sijui 10 wa hizo helicopters. Kuna mawasiliano, nadhani mkienda kule juu safari hii, wewe tuma ongea popote. Sasa kama alivyosema Kamishna Batio, anaichoka huko, hata kamera anashindwa au simu inamshinda, kuna mwingine atapiga, alafu atarusha kwa niaba yako waone unavyohangaika huko mlimani. Lakini kwa ujumla kuboresha mlima ule, tulikuwa na maana moja, kupanda mlima si adhabu.
Kuna watu wanafikiria kupanda mlima ni adhabu. Hapana, panda ukifurahia kupanda mlima na utasaidia kututangazia mlima wetu. Kwa hiyo mimi na hakika kwa huduma ambazo zipo huko na viongozi mtakaokuwa wanaongoza, kuna Austin Chombo hapa mzoefu kule kwa Zara na wenzako na wagumu, na hakika mtafika juu ya mlima Kilimanjaro.